Seme na sisi pia tupo tayari kulisikia. Ni ombi tumeomba kupitia jina lako Yesu Kristo, amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema kilio cha Yesu kwa Yerusalemu. Kilio cha Yesu kwa Yerusalemu. Kilio kwa Yesu, kilio cha Yesu kwa Yerusalemu. Uliwahi kuona mtu mzima anatoa machozi? Ukiona mtu mzima anatoa machozi, ujue kuna jambo. Ujue hilo jambo ni zito kweli kweli. Nilipata kisa cha dada mmoja ambaye takriban miaka 6 hajapata mtoto kabisa. Halo, sikia kwa mwenzako lisije maishani mwako, yaani lisikie tu lisije kwako. Miaka 6 hajapata mtoto, na nikasimuliwa kwamba huyu dada akaamua kwenda kanisani kwenye maombi. Alipofika kwenye maombi akapiga magoti. Alipopiga magoti, amekaa amepiga magoti kama hapo, akasema, Mungu, leo sijaja kuomba, sijaja kuzungumza maneno, nimekuja kukueleza kilio changu kwa njia ya machozi. Maana akasema ndani ya miaka 6 hakuna lugha ambayo sijawahi kuzungumza mbele zako Mungu juu ya ombi hili. Sijawahi, hamna maneno ambayo nimeacha kuyazungumza juu ya ombi hili. Sasa umeacha kabisa, hujanijibu, na leo hii nimekuja kuzungumza na wewe kwa njia ya machozi. Nilisimuliwa kwamba akapiga magoti akalia mpaka machozi yakakatika. Yalipokatika machozi akarudi nyumbani. Kilio cha machozi Mungu hawezi kukipuuza hata siku moja. Machozi ni lugha ambayo Mungu anaielewa. Halo? Na kuna wimbo fulani unasema, tears are a language God understands. Halo? Machozi ni lugha ambayo Mungu anafanyeje? Anaielewa. Machozi, kilio cha machozi ni lugha ambayo Mungu anaielewa. Machozi, machozi. Mtu akitokwa machozi ama akilia, hayo yote Mungu huona. Machozi ni lugha ambayo Mungu anaielewa. Baada ya hapo akapata mtoto, Mungu akakisikia kilio cha machozi. Alipopata mtoto sasa ikawa alikuwa ni mhudhuriaji mzuri sana wa kanisani, kwenye maombi, kwenye ibada. Alipopata mtoto, ile tu mimba, aisee, kwa nini unachelewa kuja kanisani? Si mnajua sasa hivi nina nini? Yakaanza kuwa matatizo. Haikutosha, alipojifungua mtoto wakaanza kumfuata na kumwambia, bwana, mbona sasa unachelewa shule ya Sabato? Sasa si mnajua ninafanyeje? Haikutosha, kanisani wakati ibada zinaendelea, mbona unazurura huko nje na mtoto vipi? Si mnajua mtoto anafanyeje? Alimuomba Mungu kwa machozi, Mungu akasikia, kwa sababu Mungu hapuuzi ombi lenye machozi, maana lina mguso wa kiimani, lina mguso wa kiimani pamoja na hisia. Halipuuzi hata siku moja, halipuuzi kabisa. Na lakini shida ikaja kwa yeye kubadilisha ombi lile la machozi ambalo Mungu akampa baraka, akageuza baraka kuwa laana. Kilio cha Yesu kwa Yerusalemu. Kilio cha Yesu kwa Yerusalemu. Katika kitabu cha Luka 19 mstari wa 39 hadi 45. Kuna vilio kadhaa vimeripotiwa katika Biblia ambavyo Yesu alitoa machozi. Yesu alilia. Mojawapo ni kilio ambacho Yesu alilia aliposikia, alipoenda kumfufua nani? Lazaro, si ndio? Yesu alipoenda kumfufua Lazaro. Naona hiyo. Yesu, sauti yake iko chini. Hello. Yesu mara ya kwanza Yesu alipoenda kumfufua Lazaro katika kitabu cha Yohana 11 mstari 35 alilia machozi. Lakini haikutosha, alipozaliwa katika hori la ng'ombe alilia nini? Alipoenda kumfufua Lazaro, alipofika katika kaburi la Lazaro alilia nini? Machozi. Haikutosha pia, haikutosha kabisa. Yesu alipoliona hekalu la Yerusalemu alilia nini? Machozi, ambapo ndipo katika somo letu la leo. Haikutosha pia, Yesu alipokuwa anaenda katika bustani ya Getsemani alitoa nini?
9 mstari wa 39 hadi 45. Naanza mstari wa 35, taanzia hapo. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao